Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Danzaki hapa hajachelewa.
Okay.
Danzaki bwana hajachelewa. Tumetoka kukuletea story kwamba Wema Sepetu kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuamsha hisia za mashabiki wake baada ya kuposti picha ya Danzaki ambaye kipindi cha nyuma ilidaiwa kwamba ndo mtu ambaye anatoka naye, lakini ikaja ikafifia fifia kwa sababu hakukuwa na mwendelezo.
Yep.
Lakini leo tena kwa mara nyingine tena Wema Sepetu amekuja kumposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu hakuandika caption yoyote, so amemposti tu na ukiona hivyo wanasema ukiona manyoya basi jua njiwa kaliwa.
Sawa sawa. Kashaliwa mtu.
Kwa manake ukiona hivyo manake unajiongeza mwenyewe kwamba nini ambacho kipo baina ya hawa watu kati ya Wema Sepetu pamoja na Danzaki.
Kashaliwa kuku wa watu. Yeah. Kweli kabisa. Okay.
So Wema kamposti Danzaki alafu na hakuandika chochote. Danzaki bwana amekuwa mtu wa kwanza hapa kuja kucomment na kusema tunataka caption, alafu akaweka emoji kama za kufikiri fulani hivi,
Kwamba weka caption bana, kwa sababu sio unaandika unaposti tu picha haina kitu chochote. Waambie wajue mimi ni nani.
kwa sababu hapo kama hana mpenzi manake anamaanisha huenda anampenda Danzaki.
Yep.
Kama ana mpenzi tofauti na Danzaki, manake hapo kaua ndege wawili kwa wakati mmoja.
Nani?
Danzaki atazania kwamba nimepostiwa na pendwa, akirudi huku hivi anaambiwa vipi huyu bwana, mbona posti? Ah, huyu rafiki yangu tu, sijaona sijaandika chochote.
Kaje tu. Kweli kabisa. Kwa hiyo manake msikana nataka kwamba nataka weka caption tujue unamaanisha nini. Weka caption tujue, waambie walimwengu kwamba mimi ni nani kwa sasa. Waambie wajue.
Mimi nani kwako?
Unajua sometimes unakuwa proud kupostiwa na Wema afu akuposti kwamba my hubby. Just assume na mimi kama Sonia na Sonia anambia jifanye una degree, una PhD, japokuwa hauna.
Ashumu kama
Kwa assume sasa umeambiwa umeitwa na Wema Sepetu my hubby. I love you so much. You know, alafu ile sauti ya Wema Sepetu nakwambia. Yaani ile maandishi alafu fikiria sauti ya Wema Sepetu ndio nakwambia, nakupenda. Yaani moja ni kitu kimoja kizuri sana. Wema Sepetu ni mdada fulani ambaye watu wengi, mimi kipindi naanza kumfuatilia Wema Sepetu nilikuwa natamani huyu mwanamke lazima nije niwe naye, iwe isiwe lazima niwe naye. Wanawake kama kwa na plan mimi kuwa nao walikuwa ni watatu. Wema Sepetu wa kwanza, Tunda alikuwa ni wa pili, alafu watatu kwa ni wa Elizabeth Michael. Lakini wote hao wameshaolewa, wengine wameshazaa, bado Wema Sepetu. Wema Sepetu tunapambana na kina Danza. One day yes. Bado tunapambana.
Hiyo ilikuwa na ndoto yako.
Za kuwa na masta, katika masta wangu wa zamani sasa kabla sijampata Hamisa, nilikuwa nacheza na hao watatu tu yani. Alikuwa ni Wema Sepetu, Tunda, kipindi hicho ni Cappuccino mwenyewe sasa, Cappuccino kama Cappuccino, alafu na Elizabeth Michael. Lakini wote wakawa wameniacha, bado Wema Sepetu. Nipo nacheza tu na Hamisa sasa hivi na Wema Sepetu ipo siku nitampata.
Huyu hapa sasa kwamba kaja akasema Wema Sepetu akamjibu Danzaki kwa kumwambia Danzaki, what's up? Inahusu mwanaume
Okay.
kwamba
WhatsApp inahusu.
inahusu mwanaume. Nadhani alikuwa na maisha hiyo caption hapo ni inahusu mwanaume.
Sawa sawa.
Huyu hapa akaja akasema patamu hapo. Sasa kwamba Danzaki, mnataka au unataka?
Okay. Unataka caption au tunataka caption?
Huyu hapa sasa kwamba Wema Sepetu, yes we need caption.
Jisemee wewe mwenyewe.
Kwa sasa kwamba anasema kwamba ajisemee mwenyewe, anasema sisi picha tu imetutosha.
Haina haja.
Danzaki kama anataka caption aombe yeye peke yake.
Ajiongelee mwenyewe kwamba bana caption inahusu hivi na hivi, maisha yako hivi, tuna enjoy hivi. Sawa sawa.
Huyu hapa anasema kwamba ndio tunataka caption. Umeingia sasa kwamba the love of my life. Anasema kwamba yale wi, anasema Mungu Baba. Umeingia sasa kwamba Danzaki, kweli picha haitoshi bwana.
Weka tu maneno kidogo, hata watu wengine hata ua fulani hivi, weka hata ua jekundu.
Hapo mwanaume anakuwa bado hawezi kujivunia kwa watu.
Kwamba ya ile mali yangu ile, check mimi posti. Unajua hata ukiweka ile kopa ile love ile, ukiweka ile nyekundu na ile ya pinki mara njano mara yani zile zinaga nguvu zile rangi nyingine. Lakini ukiweka ile kopa nyekundu watu naamini ni mapenzi. Lakini ukiweka ile ya njano ile rangi ya Yanga ile ukiweka ina maana yake.
Akila nali inakuwa na maana yake.
Lakini mimi sijuagi mambo ya emoji.
Wewe mwanangu, inaonekana haya mambo ya kidijitali kidogo ulikuwa nyuma sana.
Haya mambo ya emoji sijuagi tu yani, sijuagi sana. Najua tu zile za ukiona
Unajua ukiona jitu jekundu upendo.
hapa ni upendo. Ukiweka hata kisu chekundu ametoka kuua. Kwa hiyo maana yake ndo Huwa naelewa hizo mimi caption na nili emoji za hivyo.
Huyo mwingine anasema kwamba sisi tunataka kuku Wema Sepetu wemo na wewe. Au inawezekana Wema Sepetu akasema huyu mgeni wangu.
Huenda kwamba next season na mgeni wetu ni guess what? Anatokea Danzak pale sana. Yeah, karibu leo tunapika nini? Kwa hiyo utakuwa umetudisappoint sana mashabiki zako. Tunataka sisi
Next picha ionekane mko kitandani.
Tena ndio unapenda Tiwa Savage nyie.
Yani kitandani kwamba wapo wamekaa wanajipiga picha.
Okay, so umesema kitandani.
Sio. Kitandani sio kwamba lazima upige picha za utupu ndugu yangu.
Sasa umesema mpo kitandani. Na watu tunajua kitandani wapenzi maana yake ni vitu vya ajabu vinaendelea. Kwa nini usiseme hata mpo sitting room mmekaa mnakula? Kwa nini unakimbia kitandani? Kwa sababu unaweza nenda kitandani mtu anafikiria kwenda kulala.
Ama kuaminia kwamba hawa ni wapenzi.
Ndio kitandani tu. Wewe hata swimming au kaogelee tuaminishe ni wapenzi. Inawezekana tumeogelea pale mnajishikashika mle kwenye maji, sawa, hawa ni wapenzi hao wanavyoogelea hao. Lakini kitandani sisi tunajua ni moja kwa moja itaanza kutokea kina Tiwa Savage, itaanza kutokea majitu.
Kwa sasa hivi picha zozote za utupu ambalo kuja kwa haraka haraka.
Tiwa Savage kwa sababu sina trend bado. Bado yuko kwa haraka haraka, wale wengine tushakasahau.
Sasa Tiba jana anamuuliza yule security kwamba kwa hiyo unamaanisha kuna picha ambazo zipo kati yako pamoja na nani yule Stan Bakora. Akasema ya unajua katika mapenzi bwana, katika mahusiano ya kimapenzi kuna mengi tunafanya.
Sawa sawa.
So akasema kama za kina Tiwa Savage. Kwa hiyo like unaona kabisa.
Tiwa Savage yani.
Kwa kumbe ni wengi.
Wote akina Diva. Diva aliomba kwa Juma Lokole. Juma Lokole nitumie basi ni Diva.
Anasema kwamba kumbe ni wengi wenye hizo picha chafu.
Yeah, wengi sana. Kwenye mahusiano wengi sana. Yaani ni wengi ambao hata usiamini. Sema unajua tu mtu yani kuna vitu vingine ukishika simu ya mtu labda unakuta vimewekwa ndani kabisa. Watu wengine wanakufa wana vitu vya hivyo yani siri yake.
Sasa kwamba hivi pilot umeshindwa mpaka sasa jamani kuweka chombo ndani jamani, hebu tupe surprise la kufungia mwaka jamani. Huyu hapa anasema kwamba kwa huyu ndo babake Manunu.
Baba Manunu.
Sasa kwamba kweli kabisa bila caption wewe inakuwaje sasa hapo? Huyu mwingine anasema kwamba Danzak haki wananzengo huwa tunangoja picha tu, caption tunaweka wenyewe. Kwa sababu kwamba kuanzia leo tunapanda ndege kwa mapumziko la kwamba kuanzia leo tunapanda ndege kwa punguzo la bei nafuu brother, kwa sababu wewe si ndio bani.
Shemeji. Shemeji yetu. Kwa shemeji na unatutoza hela kabisa.
Shemeji na wewe unatutoza hela.
Lakini atakuwepo wale wanaokata nani mambo ya ticket nini.
Sudi Brown hapa akaja akasema kwamba Sudi Brown hapa namuona hapa Sudi Brown amepotea tena, anasema wewe ndo shemeji. Alafu Danzak akaja akamjibu Sudi Brown kwa kumwambia naam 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 shehe. Anasema si upo.
Mimi ndio shemeji.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.